Mwongozo wa kudhibiti VVU, Ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukiza katika utumishi wa umma. Ninaamini sasa mtakwenda kupitia kwa kina, mtajifunza kwa kina, mtaelewa mambo yaliyopo katika mwongozo ule, maelekezo yaliyopo kwenye mwongozo ule na namna ya kuyatekeleza. Kwa kama wizara tuliona ni vizuri tufanye mafunzo haya. Naamini yale mambo ambayo mtafundisha, mtu atake sinajua atakuwepo, atatoa mada pia, atawapa zile life skills, ni namna gani tunaweza kujizuia au tukajikinga kupata maambukizi ya magonjwa au maradhi haya ya ukimwi na haya pia magonjwa sugu yasiyoambukiza, ambayo mtindo wa maisha wa kwetu, kila mtu mtindo wa maisha ambao anaishi unaweza ukawa chanzo cha kujipatia au kujikuta akiingia katika hatari ya kushambuliwa na maradhi haya sugu. Yako maradhi mengi katika haya yasiyoambukizwa. Maradhi mengine yanatokana tu na namna ambavyo tunatumia muda wetu. Tunakaa muda wote, tunafanya kazi, lakini tukitoka pia hatufanyi mazoezi. Tunakula vyakula vya aina gani kwa wakati gani, kwa kiasi gani. Wakati mwingine tunakula chakula cha aina moja kila siku kwa sababu ndio kinapatikana katika maeneo yaliyo karibu na sisi. Kuna vyakula ambavyo vinashawishi ule, kila mara ukikiona unaona hamu ya kukile chakula. Hata ukiwa usingizini ukiamshwa, chakula gani utakula leo, kinakuja haraka hicho. Na bahati mbaya huwa hakiendani na vyakula vile vingine ambavyo yale makundi mengine ya vyakula ambayo yanasaidia sasa kuulinda mwili. Kwa hiyo chenyewe kinakupa nguvu tu au kinakupa joto tu na kadhalika. Sasa unajikuta unakosa yale makundi mengine ambayo yangekusaidia hata kulinda mwili usishambuliwe na maradhi haya nyemelezi. Kwa hiyo naamini mtaelezwa miiko pia hata kwenye matumizi ya vinywaji tunavyokunywa, si ndio? Ya kwamba ni kiasi gani cha sukari mwili unahitaji, kiasi gani kikizidi unasababisha maradhi mengine. Lakini pia unywaji wa maji, si ndio? Ni kiasi gani cha maji mwili unahitaji kwa siku, na kama utakosa ni nini kinatokea. Haya yote ni maeneo ambayo ni muhimu tufahamu. Katika maeneo yenu mnayokwenda kukaa kule, basi mnakuwa mnajadiliana na wenzenu wa rika lenu. Tunaposema mwelimisha rika, maana yake ni mtu ambaye anaendana na kada fulani au na kundi fulani la jamii. Kwa hiyo kwa wale ambao mko kwenye mashamba, basi ni wewe ndio mwakilishi wa ile kundi la mashambani kule, utakuwa ukikaa na wenzako mkielimishana haya mambo. Na sisi kama wizara tutakuwa tunatoa hizi nyenzo kila zinapotoka, kila tunapopokea nyenzo tutahakikisha kwamba mnapata nyenzo ili muweze sasa kufikisha hiyo elimu vizuri kwa wale ambao mko nao kule. Wengi wetu tunapata maradhi hayo, lakini tunakuwa ni siri, si ndio? Lakini wakati mwingine mwajiri anakuwa ameweka provision ya kumsaidia yule mtu ambaye anakuwa ameathirika na maradhi haya, kumwezesha kumpunguzia machungu au kumwezesha hata kupata lishe bora. Kwa hiyo ni vizuri mkawafikishia watumishi wenzetu elimu hiyo ili watambue hii haki yao ya msingi ambayo mwajiri sisi tumekuwa tukitekeleza na tutaendelea kutekeleza kila pale ambapo tutabaini au tutapata mtumishi ambaye atakuwa ametutaarifu kama management kwamba kuna changamoto hiyo, na sisi tutatekeleza wajibu wetu.